Naomba unielewe, simama imara kwa kumrudia Mungu. Kuna anguko kubwa linakuja, kuna kivumbi kinakuja.
Katika mizimu yangu ndiyo inayozidi kunipa power. So mwaka huu ni mwaka ambao mimi pamoja na wale ambao tunaamini katika ancestors, wale ambao tunaamini katika mizimu, wale ambao tunaamini katika miungu ambayo sisi wa Afrika, Mwafrika yoyote ana, wengi utawakuta kanisani wamejaa, lakini ndo hao hao wanashinda kwa waganga wa kienyeji. Wengi utawakuta misikitini wamejaa, lakini ndo hao wanaosumbuliwa na mapepo, majini, ndo hao ambao wanasumbuliwa na mapopo bawa, ndio hao ambao wanasumbuliwa na matatizo kibao. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema mwaka huu naenda kufungua dini yangu rasmi, ambayo hiyo dini tunakuwa tunaabudu mizimu, tunaabudu mambo ambayo sisi tunayaamini, hatutavunja sheria za nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wote wa Kristo, hapa ninazungumza kwa sababu niko mbali, lakini nataka niseme kama mnakumbuka vizuri, kuna yule kijana anajiita Chief Godlove ambao nilimuita Shetani Love. Nilimpa siku 3 ya kutubu. Baada ya hapo nikamwambia kwamba siku 7 zinazokuja ni mwanguko wake. Leo ni siku ya 7. Nimemuona kwenye mtandao anasema kwamba anafungua dini yake, yaani ikiwa na maana kwamba wote wanaoabudu mizimu wataweza kumfuata. Nataka niwaambie wazi, kuweni makini. Huyu kijana awamu yake ya maanguko imeshatimia na wakati wake wa maanguko ndio huu. Na nataka niseme na nirudie tena, Mungu wetu hadhihakiwi. Wewe unayejiita God Love, yani Shetani Love, nataka nikuambie wazi mbele za Mungu aishie milele, nikiwa kama Nabii Kairuki, narudia, kama sijawahi kuabudu mizimu, nataka nikuhakikishie kwa neema na nguvu alizonipa Mungu, hapo ulipo 2025 ni mwanguko wako. Yani usipotubu lazima Mungu aweze kukaa pamoja na wewe, ili kusudi mataifa yote, watu wote waweze kujua kwamba Mungu Yesu ni Bwana milele daima. Pili, nataka niseme kitu kimoja na narudia, wale ambao mnamuunga mkono huyo Shetani Love, kama hamtatubu na nyinyi jiungani kwamba ni mwanguko 2025. Lazima watu wapotee, nikiwa na maana sikuombei mabaya, ila kama hutatubu na wewe pia unajiunganisha na huyu Shetani Love, Mungu, huu ni mwaka 25 wa kuweza kuhakikisha ya kwamba mchujo unaingia. Kama mnakumbuka vizuri, 2024 nilizungumza nikasema mwaka 2025 ni mwaka utakuwa ni wa maanguko. Nilisema uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni nabii au unajiita mtumishi wa Mungu, lakini una kivuli umejiwekea juu yako. Huu ni mwaka wa maanguko, na ndio maana kama unaangalia tayari Shetani Love ashaingia kwenye 18 za Mungu. Kwa sababu gani? Hawezi na hataweza kufungua kanisa au dini itakaomwabudu shetani. Pengine mimi sijaitwa na Mungu, naitwa Nabii Kairuki. Niwaambie tu wapendwa, kuweni makini na muwe serious na wokovu wenu. Mungu wa majeshi awabariki na awatie nguvu. Amina. Na pia ningependa kusema kitu kimoja ambacho siwezi kukisahau. Kumbukeni, huu ni mwaka wa uchaguzi 2025. Jamani, naomba na narudia tena, naomba mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan, nakupenda mno. Naomba ujumbe huu kama utakufikia ukufikie. Naomba huyu kijana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aweze kuchunguzwa na achunguzwe umakini, kwa sababu anataka kuangusha jamii yetu. Kumbuka, vijana ni jamii ya kesho. Mungu akubariki.